Tupo hapa kwa ajili ya kujifunza namna ya kusambaza na kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Hivyo napenda kuwakumbusha kuwa popote duniani takwimu rasmi zikiwemo idadi ya watu ndizo zinazotumika katika kufanya maamuzi yanayohusu sera na mipango ya maendeleo pamoja na kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake. Kwa kutambua umuhimu huo, ndiyo maana uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya kipenzi chetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukaamua kuandaa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Hivyo kusema ukweli kabisa, nimefurahi kuona wanachama wa vyama vya waandishi wa habari wa mikoa yote mitatu wanashiriki katika mafunzo hayo ambayo kama alivyoeleza mtakwimu mkuu wa serikali, lengo lake ni kuvijengea uwezo vyombo vyote vya habari nchini katika usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa. Hivyo wito wangu kwenu waandishi wa habari mlioko hapa na hata mkitoka hapa mkiambukiza na waandishi wenzenu na washiriki, mzingatie vyema mafunzo haya ili kufikia malengo ya mafunzo haya.
Ni mafunzo mazuri sana ambayo yataleta chachu na mabadiliko makubwa sana kwenye aina ya uandishi wa habari, kwa sababu kwa siku mbili hizi na mada zilizotolewa tumeona ni jinsi gani takwimu kutoka NBS zinaweza zikatumika kwa ajili ya habari za maendeleo kwenye nyanja zote. Kwa kupitia takwimu tunaweza tukaandika habari nzuri za elimu, tunaweza tukaandika habari za kilimo, tunaweza tukaandika habari za mambo yote, kwa sababu takwimu zilizopo zinajumuisha vitu karibia vyote kwenye maisha. Na naweza nikasema kabla ya mafunzo haya waandishi tulio wengi walikuwa hawana uelewa mpana wa namna ya kutumia takwimu katika uandishi wetu. Na napenda kuchukua fursa hii kwanza kupongeza uongozi wa NBS kwa kuja na wazo la kushirikisha wadau kuanzia kwenye uandaaji wa sensa ya mwaka 2022, lakini na sasa hivi kurejesha matokeo na takwimu zilizopatikana kwenye ile sensa. Nadhani utaratibu huu unapaswa kuendelea na hata katika sensa zingine, kama ambavyo inajulikana kwamba nchi yetu inafanya sensa kila baada ya miaka 10. Kwa hivyo itatupa nafasi pia ya kujaribu kulinganisha kiwango cha maendeleo, juhudi zilizopatikana ndani ya kipindi cha sensa moja hadi kingine.
Waandishi wa habari, ukweli tumekuwa nao toka tuanze mambo ya sensa toka zamani, na wametusaidia haya mafanikio ya sensa ambayo tunajisifia nayo. Wamecheza mchezo mkubwa sana katika kufanya hii kazi. Maanake mimi na kamisa mwenzangu wawili tusingeweza kuweza kueneza habari hizi kwa kila watu, na mwisho wake ni karibu Watanzania wote walihesabiwa. Lakini kazi kubwa walioifanya ni hawa ndugu zetu, hawa watu waandishi wa habari. Tulikuwa tunaenda kuongea huko, wananchi wanatuuliza maswali, tunajibu, na unaona kabisa interest ya watu ilikuwepo, lakini ilitokana na vyombo hivi vya habari na waandishi wa habari wenyewe. Ni kwamba wananchi waanze kuzungumza maendeleo, wananchi wawajibishe watu viongozi wao. Unaposema sisi hatuna, mbunge akifika pale aambiwe sisi kwetu hapa toka uhuru hatuna maji, hatuna nini, kusudi mbunge aende na yeye kitakwimu. Bahati nzuri hata wabunge wenyewe tumeshawafundisha, mawaziri tumeshawafundisha, wakuu wa mikoa tumeshawafundisha, na waandishi wa habari lazima msome, na kwa sababu nyinyi ni wasomi, kwanza pia mnaweza kutafsiri katika maeneo mnayokwenda on the ground. Hii maana yake nini? Watoto wanakwenda shule, wengine wanakwenda saa kilomita 2 kwenda kutafuta shule, wadogo kabisa, lakini kule wako wengi kuliko kule ambako wanakwenda kusoma, na kule wanakokwenda kusoma kuna shule labda tatu, nne, tano, kule hakuna hata shule. Sasa haya ndiyo mambo tunapenda nyinyi mkifika muweze kuyaeleza, na hakika Tanzania njema itapatikana kwa kushirikiana na nyinyi. Nyinyi sio mapaparazi, nyinyi ni waandishi wa habari wataalamu. Kwa hiyo mimi nasema fanyeni hii kazi kitaalamu, Na sio kibabaishaji. Na sisi NBS tutakuwa na nyinyi katika matukio yote yanayotuhusu. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu, naomba mtumie nafasi hii adimu muweze kusoma. Hichi mnachokisoma ni cha kimataifa.
Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii, kuipa mwongozo, na kama mnavyotambua wanahabari ndio chombo kikubwa ambacho kinafikia makundi mbalimbali na mtu mmoja mmoja, kina wajibu mkubwa. Tunaona fani zingine haziwezi kufikia watu. Kwa mfano kundi la madaktari ni mpaka uwafate kwenye vituo vyao kwamba unaumwa na nini, lakini sisi tunakutana na wanasiasa, tunakutana na wanahabari wenyewe, tunakutana na madaktari, tunakutana na watu wa kila aina. Kwa hiyo tunapokuwa tuna uelewa mkubwa kuhusiana na matokeo ya sensa, tunatumia hiyo opportunity na wao sasa kuweza kuwaelekeza vitu vingine kupitia kalamu zetu, kupitia midomo yetu, kupitia vyombo vyetu. Kwa hiyo naweza nikasema niipongeze Ofisi ya Takwimu Taifa kwa kuona umuhimu wa kurejesha jambo hili kwa waandishi wa habari kama kundi ambalo ni muhimu ambalo linaweza likasambaza taarifa hizi kwa haraka.
Lengo ni nini? Turudi kwa wananchi tuseme, na nyinyi wenzetu muweze kuwa na uwezo. Ukienda kwenye kijiji, ukipata bahati kwenda, akili yako inaonekana kwenye takwimu kwamba eneo hili kunafanana hivi, eneo hili sivyo, hapa walisema hiki, tuulize ni kitu gani hapa hakijafanyika. Kwa hiyo hiyo ndio lengo letu la kwanza. Lakini ya pili, takwimu zinakusaidia kufanya nini? Utathmini. Na tathmini kwamba toka tulipokuja mwaka ule, mbona hakuna mabadiliko hapa kutokana na takwimu. Kwa hiyo hizo lengo lingine. Lakini la pili, huwezi kuhoji watu kama hujasoma, kama wewe hujui. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunawategemea sana kwamba mtakuwa katika kiwango ambacho tunategemea. Takwimu zetu zimefanya kisayansi. Takwimu zetu ni karibu na ukweli, yani ni ukweli ambao unakaribia na ukweli kabisa. Kwa hiyo hatungependa sisi kuwa na wataalamu kama nyinyi ambao mna nyinyi na mnaanza kubuni tu habari. Hiyo hatupendi. Ndio maana tunatumia muda wa kuwafundisheni kusudi muwe as accurate as possible. Hata ukimchallenge kiongozi yeyote ukaandika, atakufanyia ubishi kwa sababu kibinadamu, lakini ukimwambia takwimu za mwaka 2022 zinasema hivi, hawezi kubishi. Na hivyo ndio tunasema hata viongozi, msipozisoma hizi, wananchi watawatangulia.
Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza NBS kwa hichi ambacho amekifanya, mafunzo ya siku mbili ambayo yamefanyika hapa Mwanza, ambayo kazi yake kubwa, matageti yake kubwa ni sisi waandishi wa habari kujifunza namna gani ya kuweza kuandika habari za kitakwimu. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwandishi nitatumia haya mafunzo ambayo tumepewa ya siku mbili kuweza kuandika habari ambazo zinahusu masuala mazima ya takwimu. Lakini pia kikubwa ambacho NBS wamekwenda kukifanya ni kutuelekeza namna gani ambavyo tunapaswa kuwalisha wasikilizaji zile taarifa ambazo zinatoka kwao kuhusiana na masuala mazima ya afya, masuala mazima ya elimu, lakini pia kutazama ni kwa namna gani sensa ya mwaka 2022 ni kwa kiasi gani imekwenda kufanikiwa. Na tulimsikiliza hata jana kamisa wa sensa, spika mstaafu Biana Makinda akizungumza kwamba imekuwa ni sensa ambayo imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba hata baadhi ya nchi kama Afrika Kusini na Nigeria wanatamani pia kuja kujifunza kupitia sisi, na isingefanikiwa kama sio wanahabari, lakini pia isingefanikiwa zaidi kama sio NBS kuweza kuwaleta wanahabari karibu kujifunza na kuona namna gani ambavyo zile taarifa kutoka kwao zitakwenda kuwafikia wananchi, na hatimaye sensa ikaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kama ambavyo alikwenda kuzungumza kamisa wa sensa jana. Lakini lingine ni kuona namna gani ambavyo sisi kama waandishi tulikuwa tunakosea. Unaweza ukawa unatoa taarifa ambayo inahitaji data, lakini kazi kubwa ambayo utafanya ni kutengeneza data zako. Sasa hivi tunajua kabisa kwamba tunaweza kuingia kwenye website ya NBS kuangalia ni data kama ni data kuhusiana na masuala mazima ya wazee, kuhusiana na masuala mazima ya afya, kuhusiana na masuala mazima ya elimu, ukapata data ambazo ziko sahihi na sio kuweza kutengeneza data ambazo unaweza kumlisha msikilizaji data ambazo hazina usahihi. Kwa hiyo kwetu sisi kama wanahabari tumejifunza vitu vingi sana, na tuwaombe pia NBS waendelee kuwa na mafunzo kama haya ili angalau pia wanahabari tuendelee kujifunza vitu vingi kutoka kwao, lakini pia kile ambacho wao walikuwa wamekiandaa. Kumekuwa na wataalamu mbalimbali ambao wameendelea kutufundisha. Kwa hiyo tuendelee kujifunza siku zaidi na zaidi.
Sasa hivi tuna habari nyingi kwenye mitandao ya kijamii ya mambo ya takwimu, lakini kabla ya Disemba mtakuwa na habari zingine nyingi zaidi, sababu hawa jamaa bado wanaendelea kuchakata. Yaani tulikuwa na madokezo 100, kwa hiyo ni mengi, kuna taarifa zaidi ya 400 zinatakiwa kutoka. Kwa hiyo ninavyosema sasa hivi Arusha kuna vijana wale wanaendelea kuchakata habari zingine kila wakati, zikikamilika tuna utaratibu tunawasilisha, halafu zinatoka kwenye mtandao.
Kwanza tuwe wasomaji wazuri na tuifuatilie, tuwe karibu na ofisi ya takwimu, kwa sababu hii ndiyo ambayo ina takwimu sahihi ambazo zinaweza kutupa sisi mwongozo wa kufanya kazi katika idara zingine. Kwa hiyo swala la takwimu sisi tusipolijua vizuri, kupotosha umma ni rahisi sana. Kwa hiyo hata unapoenda katika habari yako ukapewa takwimu, basi ni bora ukaingia katika hizi tunasema website, si mitandao ya kijamii kwa ajili ya unapita mle unaangalia, unasema je, hizi takwimu nilizopewa na huku upande wa ofisi ya takwimu ziko sawa? Kwa hiyo tuwe na ile tabia ya kulinganisha, kwa sababu sasa hivi upotoshaji ni mwingi. Mtu anaweza akakwambia bwana, nimeenda sehemu fulani sasa hivi katika hospitali fulani labda kuna vifo vya uzazi vinavyotokana na uzazi labda 100, kitu ambacho sio sawa. Lakini ukiwa umeshapata mafunzo kama haya ambayo yanakufanya uzingatie masuala ya takwimu, basi utakuwa ni mfuatiliaji na vile vile utakuwa ni mtu wa kureason. Hawa wanasema vifo vya watu 100 ni kweli au kama vinatokea katika muda mchache hivyo, mtu angalie. Kwa hiyo unakuwa umeshajijengea mazoea ya kufuatilia takwimu, unaipenda takwimu, na kiukweli ukiipenda haitakuangusha, maana takwimu ni, yani naweza nikasema ni sosi wa ukweli ambao unaweza ukamwegemea. Kwa hiyo ni wasii tu waandishi wenzangu, tuzipende takwimu, tujifunze kuhusu takwimu, na vile vile habari zetu zote zisheheni takwimu ili tuweze kuwa sehemu salama. Yaani tusipatikane na jambo la kwamba hili limekutia matatani. Takwimu itakuweka mahali salama.
Kupitia mafunzo haya tumeonyeshwa ni sehemu gani tunaweza tukazipata takwimu za sensa kwa urahisi zaidi kuliko wakati kipindi cha nyuma kabla ya mafunzo haya tulivyokuwa tunakimbizana na wale watu wa takwimu, mara kutuambia vibali na kuweka, yani kuweka tuseme kuweka katikati, yani kama vile vizuizi vya kusababisha tunashindwa kumpa mlaji kile kitu ambacho kinatakiwa. Na nikisema kwamba mafunzo haya pia yatatusaidia kwanza, kwa sababu sisi waandishi wa habari ni daraja kati ya serikali na jamii kwa ujumla. Sasa kupitia matokeo na zile takwimu za sensa, tutawasaidia serikali kujipima na kujua ni namna gani wameweza kufanikiwa katika kutoa huduma na huduma mbalimbali kwa jamii na kufikisha maendeleo kwa taifa, na kwa namna gani au ni sehemu gani ambapo wameweza kukwama ili waweze kupiga hatua na kuchukua hatua nyingine ya kuweza kufikia, ya kuweza kuhakikisha yale malengo yao waliopanga, kwa sababu serikali kila muda inakuwa na malengo. Kuna malengo ya miaka 25, kuna malengo ya 2050, wana malengo mbalimbali. Pia itasaidia serikali kuwajibika ipasavyo, kwa sababu takwimu haziongopi, na atakapokuwa na takwimu, labda tuseme kata ya Nyamanoro ina watu 50, katika wale watu 50 labda walipanga kuleta huduma ya zahanati, huduma ya dawa, si ndio? Ila zile huduma labda inaweza tu kuwasaidia watu 25 badala ya 50. Kwa kile kitendo kitasaidia serikali kujua kwamba hapa sisi tumekwama na jitihada gani tufanye. Kwa hiyo kutaleta uwajibikaji kwa serikali pamoja na viongozi mbalimbali ikiwemo wa kisiasa, na pia itasaidia wananchi kujua serikali yao ni kitu gani imefanya na wapi imeshindwa na iwashauri namna gani, na itasaidia pia kuwahoji viongozi wao, hasa tukisema madiwani na wabunge, kwamba waliahidi kitu fulani, mbona hichi hakijafanyika kutokana na idadi tulionayo. Kwa waandishi sisi kwetu yamekuwa ni muhimu na ni chachu katika utendaji kazi wetu, yametusaidia kujua ni wapi tulipo na ni kwa namna gani tulikuwa tunakosea namna ya kuandika uandishi wa takwimu ambao ni muhimu sana kwa jamii na serikali.
Na ndio maana sisi tumepewa sifa na Umoja wa Mataifa kwamba sensa ilifanyika vizuri sana, na nchi mbalimbali sasa hivi wanakuja kujifunza hapa. Uganda wamekuja, South Africa wamekuja, wengine wanachukua hata wataalamu wetu hawa kwenda kujaribu kuona wanapanga vipi sensa zao. Kwa mfano Nigeria, Fika pale wanasema sasa wenzenu hatuko tayari na hawajawahi kufanya sensa kwa muda mrefu, lakini kwa hiyo mnachojifunza hapa ni international standards, sio ya kilocal standards ya Tanzania peke yake.
Utaratibu huu unapaswa kuendelea na hata katika sensa zingine, kama ambavyo inajulikana kwamba nchi yetu inafanya sensa kila baada ya miaka 10. Kwa hivyo itatupa nafasi pia ya kujaribu kulinganisha kiwango cha maendeleo, juhudi zilizopatikana ndani ya kipindi cha sensa moja hadi kingine. Napenda kuwashauri waandishi wenzangu wa habari na hata vyombo vya habari kujikita katika uandishi unaozingatia takwimu, kwa sababu takwimu. Napenda kuwashauri waandishi wenzangu wa habari na hata vyombo vya habari kujikita katika uandishi unaozingatia takwimu, kwa sababu takwimu huwa hazidanganyi. Kama kwa mfano tunapozungumzia swala la huduma ya afya, kwa takwimu kutoka kwenye chombo rasmi tunaweza kujua kwa mfano jiji la Mwanza ina zahanati ngapi, ina vituo vya afya vingapi, ina hospitali ngapi na ina watu wangapi, population ya jiji la Mwanza ni kiasi gani. Na kwa kutumia takwimu tunaweza tukaangalia upungufu wa huduma iliyopo na mahitaji yaliyopo na kutoa mapendekezo na ushauri namna ya kufanya ili tuweze kufikia malengo ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anafikia huduma bora ya afya. Hivyo hivyo tunaweza tukafanya katika eneo la maji, tunaweza kufanya kwenye sekta ya kilimo na maeneo mengine.
Naomba nisisitize kwamba takwimu zote ambazo zinatolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na zitachapishwa na kutolewa kwa umma inakuwa ndiyo takwimu sahihi za nchi. Kama Ofisi ya Taifa ya Takwimu imetoa wasifu au imeeleza hali ya mapato ya kila mkoa au imetoa mchango wa kila sekta kwenye pato la taifa na kuchapishwa, hizo ndio inakuwa takwimu rasmi. Sasa ukichukua takwimu nyingine nje ya hapo, hapo itakuwa ni tatizo jingine. Na nimesisitiza katika mafunzo haya kwamba kila unapoandika habari yako, unapochukua takwimu lazima utaje chanzo chake cha takwimu hiyo na mwaka iliyochapishwa. Hivyo ni vitu ambavyo ukifanya hivyo hutakuwa na tatizo na mtu yote. Atakayekataa atakataa mwenyewe, lakini hatakuwa na uwezo wa wewe kukushtaki wala. Maana ni takwimu iko pale na hakuna kiongozi atakwambia kwamba hii si sahihi wakati takwimu imetolewa kwenye Ofisi ya Taifa ya Takwimu na imechapishwa na iko ni rasmi.
Popote ulipo, matokeo ya sensa, mipango jumuishi
Yapo kwa maendeleo endelevu.